Kila mtu auze chama yake. Mambo ati tukuachie, tukuachie ukiwa nani?
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Mimi sijaanza campaign.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
Hakuna.
Kasongo, kwani umefanya nini tunaona upinzani imeanza kusambaratika?
Eh? Siasa, sisi ndio mafundi wa hii kitu.
Sijui kama Riggy G anasikia ukisema we ni fundi wa siasa.
I have heard the President William Ruto says yeye ni fundi ya siasa. Sisi ni maengineer. And we shall allocate him work as a fundi.
Na hizi comeback za Riggy G kuanga zimeenda group of schools. Hii 2027 haitakuwa mchezo.
Na mimi nimemwambia William Ruto, I'm putting him on notice. Hii kura wakale tutagawanya na wewe 50-50.
Mtu one term MP, utanifundisha mimi siasa kweli?
Next year I'll teach you politics.
Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu.
Kasongo, siasa imebadilika sana, haitakuwa rahisi, labda utumie pesa mingi.
Hii pesa ya Ruto haina receipt na haina deni. Wewe kula pesa lakini kura hakuna.
Na nilijua tu kura Ol Kalou itapea Riggy G kiburi mingi sana. Unaona sasa hata hakuna kitu mtu anaweza mwambia.
Kupata 10 bila break sio rahisi bwana.
Lakini tuseme ukweli, hata Kasongo anajaribu.
Ni one term hadi kwa kitanda.
Ah, bana bana bana.
Ruto we ni one term, hata ujenge ghorofa mpaka mbinguni.
Tufukuze hii mtu next year.
Hapana, piga kura kwa mtu mjinga, nchi yetu itapotea.
Nchi ilishapotea kitambo, we bado uko hapo.
Na mimi huyu Ruto nilimuona nilipoingia tu kwa ofisi, nikaona hii mtu ni Moi tu.
Fala sana bwana.
Chazi wewe.
Kuku wewe. Kuondoka tutaondoka, lakini ile mabati tulikuja naye tutabeba.
Dictators build roads, dictators build houses. It takes a true patriot with values to build a nation.
Sifuna anaongea sense. Waluhya na Wakenya wengine wakiendelea kumsupport atasumbua sana.
Mtu unapiga sukuti na una kura.
Amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza isukuti. Na mimi nitaita radio ya Waluhya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto.
So nyinyi mnaona ni tribe gani itakuwa game changer 2027?
Pahali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa.
Oh.
Watu wasikuwe na kiburi, game ni 90.
Salale.
Pale mlimani. Pale mlimani.
Msiwekwe kwa mtaro na mtu mwenda wazimu.
Najua hii madharau hii watu ya Ruto wako naye. Ati mtu ya salary tu, ati watu ya mlima msifuate Riggy G.
Wewe Riggy G, wewe Mr. Dorcas.
Mtu ya salary tu, you want to advise these people?
Kasongo angekuwa na fulfilling promises zake hata angehitaji kura za mlima 2027.
Sasa tutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
Na mwiba wa kujidunga hauambiwi pole na usikie leo.
We professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home. Hii kiti ya running mate ameaidia watu karibu 14 so far. Pale ameaidia ile mzee anaitwa Oburu.
Can I not be number 2?
Ameaidia Gladys Wanga.
Chairman wa chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo.
Hata hiyo Waiguru amenunua marida mpya tena anaitaka.
Heshimu viongozi wa mama.
Pale ameaidia Joho.
Mimi nakwambia, mimi nina imani hii siku moja mtaniita tu rais, ngojeni tu nyinyi.
Kuku wewe.
Thanks guys for watching manze, tulikuwa tumepoteza account, the second account bado ilikuwa imehackiwa, tumerecover manze. Keep on following, keep on subscribing manze, let's meet in the next episode. Bye.
SHA inafanya haifanyi?
Ile SHA haifanyi kazi huko kwetu, tunaita shaitani.
Hakuna wa kufanana na Ruto.
Akili bwana, tumia akili.
Wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Sifuna kimchezo mchezo anaweza enda hivi apite na hii kitu.
Kasongo must go, alafu ati wapite. Hapana, hapana, ikae namna hiyo.
Si hata wewe watu hawako wanaamini unaweza pita. Ni slogan ya Mama Mboga na wheelbarrow ilikufikisha hapo.
Hii wiru hata sisi tulikuwa tumechanganyikiwa. Na hii Kasongo wako na uongo. Kweli tuliamini hata wheelbarrow inaweza peleka wewe pahali.
Tumechoka na uongozi wa wazee, tunataka uongozi mpya wa vijana.
Kazi ya vijana ni kulinda nchi.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Lakini sio uongozi. Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi. Walinde nchi.
Kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Hao wazee wanatuambia ati kazi ya vijana, ati sisi hatuwezi kutafuta uongozi.
Allah. Allah.
Ati kazi yetu ni kuingia kwa polisi na kuingia kwa jeshi na kuwa ma watchmen. Saa ile tunapigwa na baridi kwa milango, wao wako home wananyonya AC polepole.
Kuku wewe.
Wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho. Na hata hiyo kesho ni wao wanakaa kutuandikia vile tutaishi hiyo 2060.
Wajenzi wenzangu hoye!
Hawa wazee wanafaa wajue siasa imebadilika sana.
We sikia.
Yaani kitambo ilikuwa ni wanasiasa wanahonga Wakenya ndio wapigiwe kura. Saizi ni Wakenya wanachangia mwanasiasa.
Ukiangalia huko mbele, ukiangalia huko mbele utaona Sifuna.
DJ, onyesha Atwoli tunaweza shinda kura na shilingi 10 za wananchi. Hatuhitaji mabilioni ya pesa bwana.
Tunataka Sifuna akiingia anyorosha gharama ya maisha.
Utuambie wewe, cost of living, how are you planning to reduce the cost of living? Mtuambie.
Wewe kama umeshindwa na kazi sema, sisi hatuna hiyo masaa.
Akili bwana, tumia akili.
Wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili.
Shut up. How old are you?
Kitu tunahitaji ni hao viongozi wengine wa United Opposition watuunge mkono. Wakishatuunga mkono ni hivyo.
Sisi tuko tayari kufanya kazi na viongozi wote, lakini sio kwa serikali. Mimi sasa nasema ukweli.
Kushindana na mimi? Wako na kazi ngumu.
Mimi naomba munipatie nafasi, munichague nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Malizia mate bure.
Sio ni matusi, sio ni upuzi.
Kuwa president lazima upate more than 25% kwa counties 24.
Hello, hello guys, thanks a lot for watching manze, thanks a lot for the support, for the love and all that. Tulipoteza the main account, pia account ilikuwa imehackiwa but tumerecover manze. Keep on liking, keep on subscribing, keep on sharing. Let's meet in the next episode. Bye.
Nyinyi mmejipanga kwa ile safari ya Yesu kurudi tena ndio tuende mbinguni, na mmejipanga pia ya next year.
Ya, huyu ameokoka, anapenda Yesu na yeye ni mpenda Mungu kabisa.
Unajua Kasongo akitaka kukufukuza akwambie uende. Na hii Soprano hajaelewa.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Sasa wewe Kasongo, hata kama umeamua kufukuza hii Soprano,
Hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha? Ati kiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo. Hata kama yeye ni bure, si ni bwana ya mtu?
Fundi, kwani plan ni gani ushaanza kupanga mambo ya 2060?
Eh? Artificial long term.
Riggy G, tulia tuelezewe.
There are people who are against even vision. You know, if you are visionless, you cannot move ahead. Where do you go if you are visionless?
Hatukatai vision inasaidia kujipanga. Lakini 2060 jameni, na hata ya 2030 hakuna kitu tumeachieve.
Lazima tuwe na maono ya mbele.
Ile kazi tumekupatia umefanya, unatuambia mambo ya 2060 ya nini?
Are you against public participation? Are you against citizens coming together?
Why are you talking about 2060? Ongea mambo ya ile mwaka moja imebaki.
Na kwani ni plans gani ziko kwa hiyo Vision 2060?
Hatuwezi kuendelea na guesswork.
Lakini kutuambia ati tuongee mambo ya ndoto yako, hiyo kama unaota ndoto wewe uendelee kuota ndoto yako.
My lord.
Katika ile plan ya kutupeleka Singapore.
Ati Singapore.
Watu wanafikiria tukiongea Singapore, watu watahama kutoka Kenya waende Singapore. Hapana.
We don't want Singapore. Wewe tengeneza hapa Kenya kwanza.
Na by the way, safari ya Singapore imefikia wapi?
Tunaenda Singapore, hata Kayole hatujafika.
Hebu tuachane mambo ya Singapore na Vision 2060. Mmesikia expert akisema sahii economy inaenda nywee, soda zinakunywa kukunywa.
More Kenyans are taking soda and therefore the economy is good. Kenyans want money in their pockets.
Kusema ukweli, mambo kwa ground ni ngumu sana.
The economy must be felt in people's pockets.
Mko tutam.
Tutam ya matako zenyu.
Jesus.
This country will never change until Kenyans change. Why did you vote for Sifuna? What was the criteria? What did you look for? What is it that he told you that convinced you that this is the right person for this job? And until those questions are answered objectively, we aren't going anywhere.
What's going on here?
If you're going to just look at, oh, the second name or the political party, you just look at the party and say, ah, huyu ni hii ni chama ya nyumbani, patia huyu mtu.
Hebu tusikie hii speech ya Riggy G kidogo, alafu after hapo Kasongo atatujibu.
There's one promise Mr. William Ruto made to the people of Kenya and he has delivered 100%.
Ile deni tuko naye na mtu ya kitendawili ni vile atafika Bondo, hakuna kazi ingine.
Congratulations, Mr. President. Mr. Ruto, you promised to permanently retire the late Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, in Bondo.
Kazi ambayo nimebakisha ni hiyo tu ya kupeleka yeye mpaka Bondo, ama namna gani?
And finish ODM. You have succeeded in both. Odinga is permanently retired in Bondo and ODM is no more.
And if ODM is dead, as you are saying, why are you talking about it?
Yaani Riggy G anamaanisha ni Kasongo alituma baba Sayuni.
Kenyans want to know what happened to Raila Odinga.
We cannot overlook that reality.
These are hard questions that Kenyans want to know.
Hiyo ni kazi ya DCI, akuja andike statement atuambie Raila aliuliwa namna gani.
Sudi, tulia, Riggy G amalizie.
Why was his party ODM taken over?
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Na kwani Riggy G huoni hao watu walibaki ODM wanaweza rudisha Kasongo State House?
ODM gani? ODM iliisha. ODM mliuzia Ruto ile shell.
Plans zako za 2027 ni gani?
Mimi naomba munipatie nafasi, munichague nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Sahau, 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 sahau.
Thanks for watching guys, let's meet the next episode. Tulipoteza the main account, hii ni account mpya tunajaribu kuigrowisha manze. Keep on liking.